Simba Sports Club ni timu ambayo sitochoka kuzungumzia. Imemaliza pasina kuwa na taji lolote msimu ambao umetamatika 24-25, walitoka patupu. Kinachoendelea kwa sasa ni maoni na namna ambavyo timu hiyo inaweza ikajiboresha zaidi kufikia mafanikio kwa msimu unaofuata. Mapema kabisa kulikuwa kuna andiko ambalo Ahmed Ally, na saizi dakika 2 zilizopita naona kuna andiko lingine. Umeelewa? Sasa andiko ambalo alishare ni saa 4 zilizopita, alidai kwamba mitandaoni na kwenye vyombo vya habari kuna taarifa za usajili kuhusu Simba na wengine wamekuwa wakihusisha Simba kwenye kila mchezaji ili kuwapa thamani wachezaji wanaotaka kuwasajili. Taarifa tu ni kwamba usajili wetu safari hii unafanyika kwa umakini wa ICU na wachezaji waliopendekezwa na mwalimu wameshasajiliwa na wengine wapo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha usajili. Kwa sasa tunamalizia kutoa barua kwa wale tunaoachana nao, kisha tuanze kuvurumisha thank you, na baada ya hapo tuanze kudondosha chuma kimoja baada ya kingine, chuma kimoja baada ya kingine.
Kingine.
Umeona hiyo taarifa? Huyu ni msemaji. Kimoja baada ya kingine kitaanza kushuka. Sasa wanachama wa Simba Sports Club, akiwepo pia Dr. Mohamed, yule msanii anaitwa Tundaman na wengineo, leo maeneo ya Sinza,
DC. Huyu ndo alibeba jeneza akaenda nalo uwanjani.
kwamba ndo laana ilianzia pale.
Vuta kumbukumbu.
Sasa maeneo ya Sinza pale, mashabiki wa Simba Sports Club wamesema kwamba wamekosa imani na uongozi ambao uliopo madarakani, na wao wakiwataka kwamba viongozi wao kujitathmini na kujitathmini kwao, maana katika yale maazimio ambao wamekuja nayo ni matano kwenye zile ajenda zao tano, mojawapo ni hao viongozi kuachia ngazi kwa kuwa hakuna lolote ambao wamelifanya, wamekosa ile always next time. Arsenal wana nini ile nani Wakanda? Wakishakosa msimu mmoja
Wazee wa next season.
next season, eh?
Wasikia it is what it is.
Hao
It is what it is.
Ai, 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 ai.
Netflix FC.
Sasa Simba wameenda mbali zaidi kufungwa na mpinzani wao Young Africans, tena kwenye mechi ambayo inahitaji ubingwa, kwamba kombe lile pale inabidi umkabidhi mwenzio. Kama si Simba basi ni mwananchi Young Africans. Wao kitendo cha kumwachia Yanga kuchukua lile taji kiliwauma sana, na sio hilo tu, ishu nzima ya bosi Mohamed Dewji kutoa pesa za bonus kwenye ule mchezo, wao walishindwa kuzitekeleza kwa wakati, mpaka wachezaji wanaelekea uwanjani wanadai wao, kwa mujibu wao wachezaji walikuwa wana njaa na waliahidiwa kipindi cha mapumziko watapewa hizo pesa. Kwa hiyo watakuja kuangalia kwenye simu zao kama kuna notification yoyote ya muamala, lakini bahati mbaya haikuwa hivyo. Jambo hilo limewakera na kufungwa mara 5 mfululizo inawakera zaidi kwa kuwa mtaani wanaitwa Viola bonge la dada.
Klabu yetu msimu ujao itakuwa katika muktadha upi? Kutokana na matokeo mabovu na mwenendo mbovu wa klabu yetu ya Simba, tumesema kwamba tunahitaji mkutano mkuu wa dharura wa wanachama. Naomba uongozi wetu wa klabu ya Simba uweze kuitisha mkutano mkuu wa dharura wa wanachama, ambao wanachama wa klabu ya Simba watapata fursa na nafasi ya kuweza kwenda kutoa dukuduku zao na kuwauliza uongozi nini kimepelekea mpaka tumekosa ubingwa mara 4 mfululizo, nini kimepelekea mpaka tumeweza kufungwa kama vile ambavyo mmeona. Kwa hiyo kimsingi hiyo ndio ajenda ya kwanza. Na kwa nini mkutano wa dharura uitishwe? Tunaamini viongozi walioko madarakani wameshindwa kufanya kazi, wanapaswa kujiuzuru, kukaa pembeni ili waache wanachama wengine wa Simba wenye uwezo, wenye maarifa, wenye akili mpya, wenye new vision, wanaoweza kutoa hapa tulipo kwenda kwenye nchi ya ahadi. Maana yake ni mwenyekiti Murtaza Mangungu na watu wake, maana yake na wajumbe wote wa bodi wakae pembeni. Wameshindwa kuiongoza klabu hii kubwa, klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Hatuwezi kuwa ni timu ambayo tunafungwa kila siku, timu ambayo kila msimu tunapeana faraja kwamba tutafanya vizuri msimu ujao. Huu ni msimu wa 4 hatujapata ubingwa, na mbaya zaidi tumetoa ubingwa msimu huu, tumetoa ubingwa kwa Yanga Afrika. Maana yake mechi ya mwisho ambayo imeamua ubingwa tumefungwa na mtani wetu na tukamkabidhi kombe. Ni aibu ambayo haijawahi kutokea toka nizaliwe, sijawahi kuona Simba ikifungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Wanachama wa klabu ya Simba tumesema hapana, inatosha, the waiting is over. Leo sisi tunaitwa Aviola kwa sababu tunafungwa na Yanga ovyo ovyo. Leo Yanga Afrika wanaamua kutuita tena Kuna Yanga Day wametualika kwa sababu wameona wameanza kutuzoea zoea. Nini kinachopelekea tunazoea kiasi hiki? Ni kwa sababu ya viongozi tunao madarakani. Timu kama Simba tunakwenda kucheza mechi ya mwisho ya kuamua bingwa, mechi ambayo inaamua bingwa wa nchi. Timu inakwenda uwanjani ikiwa na njaa, inadai posho, wachezaji wanadai posho, wachezaji wanadai mishahara. Mwekezaji Mohamed Dewji Mo amelipa pesa nyingi kwa ajili wachezaji wapewe posho na mishahara. Zile posho na mishahara hazijafika kwa wachezaji, zimekwamia katikati ya uongozi. Wanawadanganya wachezaji, nendeni mkacheze dabi, half time ikifika pesa zenu zitaingia kwenye account. Wachezaji wanaenda kucheza mechi, half time wanarudi kuangalia simu zao, labda kuna miamala imesoma, wanakuta hakuna. Matokeo yake tunapigwa bao 2 na Yanga Afrika, tunaitwa Viola bonge la dada. Tumechoka, tumechoka kuumia, tumechoka. Sisi kama mashabiki na wanachama tunafahamu hakuna mpira bila shabiki. Jose Mourinho pamoja na Sir Alex Ferguson walishawahi kusema football made for fans, mpira upo kwa sababu ya mashabiki. Maana yake waliandaa timu kwenda kufungwa na Yanga Afrika. Unakwenda kucheza dabi, wachezaji wana njaa, hujawapa mishahara, hujawapa posho, hali ya kuwa mwekezaji wetu ametoa pesa wiki mbili kabla, na wakati huo very good enough, pesa za kafu zimeshaingia. Kwa nini kutoa mishahara na posho kwa wachezaji wakacheza wameshiba uwanjani, ili wakafia uwanjani wakijua kuna kitu wanapambania baada ya familia zao kushiba? Leo unakwenda kupambana na Yanga ambayo jana yake bosi wao ametoa bilioni 1 kuwapa wachezaji, wewe unakwenda na njaa yako, unafikiri tuwashinda watu kama hao? Miaka minne hatuna ubingwa, mtaani tuna stress. Leo ndoa zetu zinayumba kwa sababu ya stress tulizonazo huko mtaani, kwa sababu ya Simba. Wakae pembeni, wameshindwa. Watu tuambia nini? Kuna taarifa, fikiria sasa, ujue viongozi wetu jinsi ambavyo wameshindwa. Viongozi wetu kwanza wanatugawa. Hiyo ni ajenda ya pili ndugu zangu. Viongozi wetu wamekuwa ni watu wa kutugawa makundi makundi. Leo mwenyekiti amekuwa akikutana na wenye viti wa matawi Dar es Salaam, wanakutana pale Gwambina Lounge. Badala ya kwenda kuzungumzia maendeleo ya klabu, wanakwenda kumteta mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo. Wanaenda kumpiga majungu. Wanasema mwekezaji Mohamed Dewji Mo hatoi hela Simba. Kwa hiyo tutafute, tuna mwekezaji mwingine, waambieni wana Simba mwekezaji hatoi hela. Maana yake wanamchonganisha mwekezaji wetu na wanachama, wanamchonganisha mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo na mashabiki wa klabu ya Simba ili tumchukie, na wakati sisi tunajua pesa anatoa.
Wao wanaamini mwekezaji Mohamed Dewji pesa anatoa na si haya ambayo yanaendelea kwa sasa, vikao vya chini chini. Lakini hawajaishia hapo. Wakisema kwamba kamati ambazo zimeendelea kukaliwa na kamati ambayo imeundwa hivi karibuni, hizo za chini chini sasa. Kamati ambayo imeundwa hivi karibuni ya usajili ina sura zile zile, sura zile zile. Sura hizi ndizo ambazo ziliwakataa Maxi Nzengeli, zilimkataa Pacome Zouzoua, zilimkataa Khalid Aucho na wengineo. Sio mimi, usiangalia kwa jicho hilo baya kaka.
Maandalizi of course yanahusisha pande zote hizo tulizozitaja, lakini
Okay, kuna jambo hapa limeingiliana kidogo. Tunaliweka sawa. Lakini ishu nzima ni hoja za hawa wanachama wa Simba Sports Club. Hoja za wanachama wa Simba Sports Club. Hoja za awali tumezisikia. Wakati najaribu kuweka vitu sawa hapa, ishu nzima ya kutokuwa na imani, lakini pia na kamati za usajili ambazo zinaendelea kwa sasa, ambazo zimeundwa na usajili ambao unaendelea kwa Simba. Unaelewa? Okay. Mambo yapo sawa. Sasa kwenye hilo swala, hebu tuwasikilize basi.
bali kuandaa.
Na kama mwenyekiti Mangungu anafikiri huu ni utani, kama ambavyo amezoea ni utani. Mimi amenitumia message hapo, nimeonyesha, kaniambia, kanitumia message ya kunitishia kunifungia, kanitumia message mwenyekiti Mangungu nayo hapa. Kanipigia simu sijapokea, katuma message. Anataka kunifungia tena. Nimemwambia safari hii niko tayari anifungie huo wanachama, alifungie huo hicho anachotaka kufungia na kadi ya ninyang'anye. Lakini sitokaa kukaa kimya kutetea viongozi vibaraka wa Yanga walioko madarakani. Siwezi kukaa kutetea viongozi wa Yanga walioko madarakani Simba. Simba na viongozi kibao wana maslahi na Yanga Afrika. Wako pale tunajua. Tunamwambia mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, tunakuheshimu, tunakupenda, tunakuhitaji uwe ndani ya klabu ya Simba. Uendelee kutusupport, tuondolee kibaraka Try Again. Try Again ni miongoni mwa watu ambao kuna kamati imeundwa usajili. Try Again amewekwa.
Imeundwa juzi, Try Again amewekwa, imeundwa leo, Try Again amewekwa. Hatuwezi kufanikiwa kumfunga Yanga au kuchukua ubingwa kama Try Again ataendelea kuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Simba. Huyu mchezaji mnamuona Pacome Zouzoua, Try Again alimkataa ofisini kwake kama nabisa aje, mimi usajili nao. Alimkataa ofisini kwake Pacome Zouzoua, alimkataa Khalid Aucho, alimkataa Stefan Azizi, alimkataa Max Ngeni pia. Try Again huyu huyu mnamuona nyinyi. Anatuletea wachezaji mafungu mafungu. Mchezaji wa milioni 400 anakuambia wa milioni 50 anakuambia milioni 500. Try Again huyu na watu wake. Max Nzengeli Mpia thamani yake ilikuwa ni dola 25,000 kutia saini Yanga, kutia saini Simba. Max Nzengeli Mpia dola 25,000, with 50 evidence mimi nayo. Nimeongea wakati Max anatua Simba, anatua Tanzania. Klabu ya kwanza kwenda klabu ya Simba, kama hamjui, mimi najua. Try Again kaambiwa toa dola 25,000 tena Mama Mundele akamwambia jamani, hii dola 25,000 unalipa kwa mafungu. Unatoa dola 15,000 mara ya kwanza, mara ya pili dola 10,000. Hiki chuma hiki kimetoka Manyema, chukua. Try Again bila haya akakataa. Mimi na mchezaji wangu bwana. Mimi na mchezaji wangu bwana. Leo Max chuma kile pale unakiona kinateleza kama kambale. Try Again alimkataa Pacome. Pacome tunamtia kwenye gari, mimi na bosi wangu. Tunakwenda kwa Try Again. Kufika pale, huyu Pacome huyu bwana kawaida, mimi na mchezaji wangu bwana. Mamundele akamwambia dola 50,000 huyu Pacome, tena kuuzia huyu Pacome dola 50,000 unalipa mara mbili. Dola 25,000 unamwezea dola 25,000. Try Again alikataa. Alisema na mtu wangu. Leo Pacome ndio huyo star anaamua matokeo. Hatukusaa kama kijiji tunaitwa Viola. Mwambia dada. Try Again huyu leo unamrudishaje kule kamati ya usajili? Leo unamrudishaje kamati ya usajili Try Again? Hatufai. Hatufai kabisa, atoke. Waje watu wapya. Hapa tunaongea na Simba ni ushahidi tunao 100%.
Ushahidi wanao 100%.